Baada ya Baba Askofu William Mwamalanga kusema kwamba ndoa ya MC Pilipili, MC wa taifa, ni batili kimungu, yani ni imeonekana MC Pilipili amekwenda kinyume na kiapo cha mchungaji pale kanisani. Alikuwa akizungumza tofauti na ambavyo alikuwa anazungumza mchungaji. Hii ikapelekea Baba Askofu William kusema ndoa ya MC Pilipili ni batili kimungu, lakini ni vema kama itawezekana basi ikafungwa ndoa mpya. MC Pilipili kupitia hili amefunguka na yeye ya kwake, na naomba ni nukuu akisema kwamba sikuwa namaanisha vibaya pale kanisani wakati nasema kiapo changu cha ndoa. Dhumuni langu lilikuwa ni kutokaribisha magonjwa au njaa kwenye ndoa yangu. Sikuwa na lengo baya. Huyo ni MC Pilipili akitoa maelezo kuhusu kauli yake pale kanisani kwenda kinyume na kiapo cha mchungaji, na baadaye Baba Askofu William kusema ndoa ya MC Pilipili ni batili. Hebu tujikumbushe ambacho Pilipili alikizungumza kanisani, alafu wewe mwanafamilia wa SNS utuambie ni kweli hakuwa na lengo baya na kweli ndoa yake si batili. Tusikilize alafu utuachie maoni yako.
Sikiza maneno haya nyuma yangu. Kwa pete hii, kwa pete hii
Kwa pete hii
nakupokea wewe mke wangu
na kupokea uwe mke wangu
katika nyakati za baraka
katika nyakati za baraka,
na katika nyakati za shida,
katika nyakati za baraka zaidi,
katika nyakati za ugonjwa,
katika nyakati za uzima,
katika nyakati za matatizo.
katika nyakati za furaha.
Nitakulinda, nitakupenda, nitaambatana peke yako
Nitakulinda, nitakupenda, nitaambatana nawe peke yako hadi ukamilifu.
hadi ukamilifu wa dahari.
So hiko ni kiapo cha MC Pilipili kanisani kwenye ndoa yake, na umemsikiliza jinsi ambavyo alikuwa anaongea, akiongea tofauti na mchungaji ambavyo alikuwa anasema. Lakini Pilipili amesema kwamba nia yake haikuwa mbaya pale kanisani na watu wamuelewe hivyo. Hebu umemsikiliza MC Pilipili, umesikia kiapo chake kanisani, na pia Askofu William amezungumza pia. Kwako mwanafamilia wa SNS, hebu achia maoni yako tuweze kuona katika hili una mtazamo gani, lakini pia kikubwa ni kusubscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Baki na sisi.